Yes. Yes. Bana, ni time ambayo tuko na Pepsi mpaka time ya saa 10 kamili za jioni bana. Pepsi zipo za aina tatu jamani. Sawa, kuna zile ambazo sasa hivi tunaziita mkubwa wao ambazo mimi nazifeel kinoma. Lazima kila siku nidondoke na moja, kama sio moja mbili, umeona bana, kwenye lunch ama kwenye dinner nini inakuwa ni mzuka sana bana. Zile zinauzwa shilingi 600, sawa, ni chupa kubwa, ni mils 500, so ni nusu lita. Na sasa hivi zimekuja 7 Up, so unaweza kuenjoy pia na 7 Up apart from zile Mirinda zile ambazo zinakuwa ni za aina kama tatu hivi ama nne tofauti. Lakini pia zipo zile za mils 350 ambazo zinauzwa kwa shilingi 500 za kawaida tu, lakini zipo zile ambazo tunaziita ni Pepsi Big aka kubwa ambazo zenyewe zina mils 600, umeona bana, na ni take away nini zinauzwa kwa buku, so unaweza kuenjoy nayo pia popote pale ulipo. Sawa, tumekuambia kwamba tukirejea tutakuwa tuko na surprise, ndio
Yeah, man, anything can happen, the slogan yetu, so you just stick around, still we around mpaka 10 kamili za jioni.
bana, tuko na Seneta Seneta leo kwenye Showtime.
So, wow, nice, okay,
Bana Seneta, karibu sana kwenye show mwanangu. Tuambie kwanza unajisikiaje kuwa live sasa hivi kwenye Showtime New Chapter ya RFA?
Yeah. What's up, what's up? Seneta, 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 Seneta kwenye Instagram, roller joint, au sio? Asante sana Bizzo na timu nzima ya Showtime, New Chapter, RFA, akina Mwanaunique, DJ Buster, DJ Dazzy Paul. Kwa kweli I feel good, najua eh? Yani I feel blessed, yani najihisi furaha kubwa yani kwa sababu nimepewa heshima ya kipekee ya kuhojiwa na one of the biggest presenters in Tanzania. Yeah, Bizzo, Bizzo, my man Bizzo. Au vipi? You took your time, umenitafuta
Thanks blood.
nice.
Senator.
Shukran sana mwanangu.
Asante sana.
Shukran sana mwanangu. Shukran sana mwanangu. Cha kwanza Seneta, najua kwamba umekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Sema tu mihangaiko ya kimaisha hapa na pale, na kuna time fulani kama ulikaa pembeni. Na track ambayo imekurudisha ni Bata, na tuliintroduce hapa hapa kwenye Showtime New Chapter. Lakini tuambie feedback ya Bata ikoje so far? Najua sasa hivi una track mpya tumeisikiliza, lakini tunataka tuanzie kwenye Bata kwanza. Feedback ya Bata ikoje, Senator?
Well, feedback niliyopata kutokana na ngoma ya Bata, Tunakula Bata, niliyomshirikisha Fobi na Country Boy ni nzuri sana kusema ukweli.
Okay. Okay.
Kupitia wimbo wa Bata nimejipatia mashabiki wengi wapya na kuwarudisha wale pia wa zamani, yani followers pia wameongezeka.
Okay.
Najua eh? Pia nimepata mialiko mingi kwenye kumbi za burudani, makampuni kuniamini. Najua huko mbeleni, yani Mungu akipenda tutafanya vitu vikubwa sana sana sana.
Sure.
Nashukuru media pia kubwa kama RFA, yani mnatenga muda wenu kabisa kweli kunihoji, na hii yote inaonyesha ni namna gani mnanijali mimi na kazi yangu ya muziki kama Seneta Seneta, na imeendana kweli na matarajio yangu yani, unajua eh?
Okay. Okay.
Of course, yani imezidi matarajio yangu kiukweli yani, yani haya yote ni mazao ya hit song ya Bata.
Okay. Safi sana. Big up sana kwako mwanangu, kwa sababu wakati mwingine matarajio huwa hayafikiwi na artist wengi, kwa sababu mara nyingi tunawahoji hapa. Mtu akisikiliza Bata Senator ni track fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Then mtu huyo huyo akaja kusikiliza track yako mpya sasa hivi tumeintroduce leo inaitwa Pekesha. Ni ngumu sana kujua kama ni track ya yule aliyefanya Bata, kwa sababu Bata ni trap, na ukisikiliza hii track pia ni track fulani ambayo ina miondoko tofauti. Umeswitch kinoma mwanangu, yani imekuwaje?
Nimeamua kuimba Pekecha, wimbo wa Pekecha ili kuleta ushindani kidogo, si unajua zaidi kwenye soko la muziki.
Okay. Okay.
Bata ilinitambulisha ndio, lakini nimeona nibadilike. Nibadilike kidogo kwenye wimbo wa Pekecha ili kuonyesha wananchi kuwa jamani, sawa ninaweza kutrap lakini pia naweza kuimba.
Okay.
Naweza kuimba. Yani Bata ilikuwa ni ngoma ya unajua mabahari ya fulani hivi, tunakula bata unarukaruka, watu wapo disco wapi.
Sure. Sure.
Lakini Pekecha basi ni ya wapenda nao pia na wazee tusiwaache, si unajua?
Okay, sawa. Na sio kwamba labda pengine miondoko ya kwenye Pekesha ni biashara fulani hivi, yani, au ni muziki ambao unapenya kirahisi kuliko trap ama kuliko labda pengine miondoko ambayo umefanya kwenye Bata, Senator.
Ndio. Unajua nilipofanya hii Pekecha nimeimba ndio mwanzo mwisho, lakini sio kwamba ndio muziki unaopenya kirahisi kuliko trap, hapana.
Okay.
Ila ni kwa sababu kuna makundi ya wasikilizaji, kwa mfano wazee hao ambao nishawataja na vijana kwa ujumla waliomiss sana hizi ladha za Pekecha.
Sawa. Nani mwandishi wa Pekesha? Mara nyingi sana waandishi mnakuwaga hamwataji.
Mwandishi wa Pekecha ni rafiki yangu, yeye rafiki yangu pendwa anaitwa Beka.
Okay.
Bwana jamaa mbaya sana huyo. Au Instagram unaweza ukampata kwa jina la Chap Kontawa. Ameandika pekecha kama neno ambalo lipo mtaani kwa sasa.
Okay.
Yaani kwa mfano watu wamepanga foleni na wewe unataka kujipenyeza, basi unaweza ukasema ukajipekecha badala ya kujipenyeza.
Okay.
Unajua oya pekecha hapo basi niingie. Unajua ila kwenye wimbo pekecha maana yake kubwa ni kujipenyeza kwenye moyo mwanamke ili akupe nafasi, si unajua. Kwa hiyo mwanangu, kama ulikuwa unafikiri pekecha ni vitu vingine, basi hiyo ni wewe, ila mimi na maana yangu ndo hiyo ambayo nimekutajia.
Okay. Sawa. Nini kimeandikwa kwenye Pekecha, Senator?
Kama ulivyosema, ndio management yangu ni Mr Project na
Ah, okay. Sawa, sawa. Twende kwenye management, si ndio?
I know, it's not bad, akatuambia.
Twende kwenye management. Twende kwenye management.
Basi sawa.
Wewe na management ambayo inakusimamia sasa hivi Mr Project, mnafanya kazi kwa utaratibu upi? Mara nyingi sana artists wamekuwa wakificha namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi na management zao, si ndio?
Kama ulivyosema, ndio management yangu ni Mr Project na kwa sasa tuna 50-50 partnership, yani Mr Project kwa maana ya manager maneno anachangia nusu na mimi nusu ili mambo yaende, na hii yote ni kwa mujibu na utaratibu wa mkataba.
Okay. Sawa, safi, safi sana. Yes, tuko live na Seneta kwenye Showtime New Chapter. Of course sisi tuko 897, yeye yuko 893 Dar es Salaam, Tanzania. Senator, tuambie ni collab gani kubwa ambayo tayari uko nayo kibindoni na inasubiri tu time ifike ili uweze kuidondosha?
Yani hili swali sikutegemea utaniuliza yani. Yani kama sijui umenusa au umeambiwa. Anyway, nina collab na Babylon Baisa Mr Blue I say.
Ah, sijaambiwa na mtu, sijaambiwa na mtu. Okay. Okay, sawa, sawa.
Yani tumetisha humo. Bado wimbo sijautoa. Si unajua yale mambo ya kila siku unachungulia studio, unaingia studio unasikiliza verse yako na compare na Mr Blue unaona sasa ngoja niongeze hiki, ngoja nitoe hiki. Unajua eh? Maana dogo dogo hatari yule. Dogo hatari sana yule.
Noma, noma, noma sana. Nimepita kwenye akaunti yako ya Instagram ambayo unatumia Seneta Seneta. Umeona bana, kama double Senator, SENETA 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 Seneta. Nimeona unaposti familia yako, unamposti wife, unamposti mtoto na nini. Nataka uniambie ukiwa kama baba wa familia, pengine unapata support kiasi gani kutoka kwa familia, kwa maana ya mtoto wako anaitwa Kaden, umeona bana, pamoja na mama yake.
Kwa kweli kama baba wa familia, yeah, napata support kubwa sana kutoka kwa mama Kaden, yeah, Shirley Mlimuka ananishauri sana. Yaani ninapoishiwa ananichangia niingie studio, upo hapo.
Ah, safi sana, safi sana, safi sana.
Yaani mama anasimama kama mama kweli yani. Nikichelewa kurudi anajua kabisa nilipokuwa na msoto nilioupitia, ila kazi zangu za muziki, yani yote ili kazi zangu za muziki zipate kufika kwa watu. Yeah, mwanangu Kaden yeye ana mwaka mmoja tu. Kwa hiyo yani kiukweli haelewi, ila cha kushangaza anaposikia pekecha, kisikia tu kile kipande, oya nai pekecha, anacheka huyo, anasimama anaanza kucheza. Ninashangaa, hii au unaelewa dogo?
Safi sana bana. Shukrani sana kwa time yako Seneta kwenye Showtime New Chapter leo. Kama una chochote cha mwisho cha kushare na fans, tuambie. Ah, okay, sawa sawa. Naona kama ameondoka kwenye line. Haina noma, haina noma. Big up sana kwa Senator, tumekuwa na live kwenye Showtime New Chapter. Tunapiga break, tukirejea tunamalizia playlist ya mwisho ya DJ na mtu mzima DJ Daspo.
Usiondoke.
Yo, yo, naitwa Babylon Busy Kabaisa, the keys to the ladies, Mr. Blue kutoka Micharazo. Ewa, niko zangu nasikiliza Showtime Media hapa, new chapter saa 8 mpaka saa 10. Usibonyeze kidude. Dude.